Tunabudi kumshukuru Allah sala jalla jalalu. Allah anaendelea kutusimamia na kutuongoza. Mimi nimetakiwa Sheikh Mula nije nisome dua, huenda pengine dua yangu ikawa makubuli, ila kuna mambo hapa kidogo matatu. Moja amelizungumza Sheikh Salum na mawili kayazungumza Sheikh Msele. Nilikuwa nikiandika pale. Kwa kweli haya mambo mseme yanakera au yanaumiza au sijui vipi, nyie ndo mtasema. Kwanza kabisa Sheikh Salum hapa amesema kwamba muhadhara huu ulikuwa ufanyike pale Masjid Umar, lakini imamu kakataa. Na Sheikh Mselem alisema katika maneno yake, ikikosekanwa watu kupata elimu watafanya mambo yao shaghala baghala, kama mnakumbuka, bila ya utaratibu. Watafanya matendo lakini bila ya utaratibu. Ndugu zangu, tuna kazi kubwa sisi tuliohudhuria kwenye muhadhara huu. Naweza kusema kwamba ndio mawakili wa kinuni hii. Nakwambieni nyinyi na naambia na nafsi yangu kwamba tuna kazi kubwa sana, kubwa sana. Maana ikiwa ni imamu azuia muhadhara, hii ndio maana kuonyesha kwamba hana elimu ya uimamu, kwa hiyo anafanya mambo shaghala baghala. Katika wasia ule aliyoutaja Sheikh Mselem akasema katika jambo la pili, uchukue muda wako kwa kutafuta elimu. Ukikosa elimu utafanya mambo ovyo ovyo, madhara yake ndo haya. Na maimamu kama hawa misikitini mwetu tele. Huyu hajazuia muhadhara tu, huyu amezuia kipindi kile mashehe wako ndani. Sisi tunapambana kwa ajili ya kuzunguruka misikitini, kuchuna nyuso zetu, at least wale wajane wenye waume zao wako hai lakini ni wajane, wale mayatima watoto wao baba zao wapo lakini ni mayatima, wapate angalau chakula. Yeye kazuia pale, imamu wa msikiti kazuia pale. Tumekwenda juu chini, nje ndani, anazuia, hataki pale. Hawa watu wanasumbua kweli kweli mitaani. Sasa cha kuchekesha zaidi, hata akifa mtu pia anaweza akakimbia, lakini ni imamu wa msikiti. Na nyinyi akisema stau, mnakaa nyuma mnamfuata, wengine mnakwenda mnaswali. Nilizungumza pale asubuhi, habari nimeambiwa kwamba zishamfika na hizi nataka zimfike. Hii jamii ni ya kwetu wote, likididimia ili wote tunazama. Tusiposhikana, kila mmoja akamshika mwenzie, tutaenda vipi sasa? Wewe unazuia kama nani? Watokea wapi? Sasa mimi ninachokwambieni ndugu zangu ya kwamba hebu kila mmoja haya maneno yaliyozungumza, mmeyasikia yale maneno yaliyozungumza vizuri kabisa.
Inawezekana tukatofautiana kwenye ufahamu, lakini naamini hakuna mtu atatoka hapa halafu yale yakawa yamepita bure. Naamini hivyo. Namuomba Allah katika dua zangu, naomba na hii Allah ayabakishe kwenye hizi nyoyo. Lakini mjue tuna wajibu wa kusimamia hili jambo, ni wajibu wetu sisi. Asema Rasulullah, man lam yaghzu, aliyekuwa hajapigana, aliyekuwa hajapigana kwa ajili ya kuokoa maadili ya Uislamu, hataki kufanya juhudi yoyote, walam yuhaddith nafsahu anil ghazwi, lakini hata hadithi kwenye nafsi yake kwamba labda kuna jambo hilo, yeye yuko kwenye kazi zake tu, kibajaji na kibajaji na yeye. Halafu ukichukua maiti ukamswalia msikitini ukafanya vile unavyofahamu wewe, akurupuka usiku akashika bomba akatukana, nitamfuata mle mle msikitini, wala siogopi, siogopi chochote tena. Sasa hivi ndio naweza zaidi mapambano, maana napatamani kufa kwa kudhulumiwa. Hilo mtaka kulijua hadi mlijue hilo, ndio naweza zaidi. Naenda mle, nasubiri asimame tena aseme, nasubiri asimame tena aseme, nasubiri asimame tena aseme, mtasikia mle. Naenda mle mle. Uwezi kufanya vitu vya ovyo katika jamii tunaishi wote. Hii jamii si yako, si ya mtu. Unakuja kuswali hapa ufuate madhehebu yetu. Wewe una madhehebu, wewe mwanamume mzima unamwambia mwanamume mwenzako afuate madhehebu yako, tukueleweje? Mtu madhehebu yake apeleka nyumbani kwake, wakafata watoto wake, sio nyumbani kwa Allah jalla jalal. Nyumbani kwa Allah yaenda madhehebu ya Allah. Mnanielewa sijui? Na sukari siku hizi mara inapanda. Man lam yaghzu, aliyekuwa hajapigana, walam yuhaddith nafsahu anil ghazwi, hata hazungumzi, hana habari, yeye yuko kwenye mambo yake tu, labda aogopa kufa, labda aogopa kukosa uimamu, labda aogopa kufanywaje, aiti aogopa kufa. Asema Mtume, fayamutu, kufa utakufa tu, kufa utakufa siku yote utakayokufa, lakini utakufa. Ila ujue siku ukija ukifa, siku ukija ukifa, yamutu wa fi qalbihi shu'aban minan nifaq, ndani ya nafsi yake atakufa na unafiki. Unakufa unakwenda kwa Allah na nini? Na unafiki. Ukienda kwa Allah na unafiki unakuwa mtu wa wapi? Allahumma la taj'alna minal munafiqina ya Rabbi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. La ilaha illa anta alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Allahumma hajatuna ilayka kathir, anta alimu biha basir, wa qad anna ya nasir, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ya man huwa yaktafi an khalqihi wa la yaktafi an ahadin min khalqihi, ya ahada man la ahada lahu, inqata'a raja'a illa minka, wa khabat al-amal illa fika, wa saddat turka illa ilayka. Ya ghiyath al-mustaghithin aghithna, ya ghiyath al-mustaghithin aghithna, wa farij 'anna min al-hamm wal-huzn wal-gham wal-karb al-'azim. Aghithna wa farij 'anna min al-hamm wal-huzn wal-gham wal-karb al-'azim. Aghithna wa farij 'anna wa akrimna warzuqna bil-ihsan. Aghithna wa farij 'anna wa akrimna bil-ilmi wat-taqwa wal-amwal hatta naquma biwajib da'watika ya rabbal alamin, innaka ala kulli shay'in qadir. واغفر لآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وأجدادنا وجداتنا وأمامنا وأمهاتنا وخالاتنا وخالاتنا وأخواننا وأخواتنا وفي المعلمون ومشايخنا ومن تعلم منا ومن علمنا رب العالمين ومن أوصانا بدعاء، إنك على كل شيء قدير. واغفر لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
Innaha sa'at mustaqarra wa muqama bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alif baina qulubina ihdina subul salam wa najina min dhulumati ila nur. Allahumma walina umurana khiyarana wa la tuwallina umurana shirarana. Allahumma wallina umurana khiyarana wa la taj'al umurana shirarana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun salam, alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum wa alaykum wa jazakumullahu khair.